Mimi ninashukuru tu kwanza kwa sababu unajua sikuwahi kujaga, ni niweze nikasema tu sikuwahi kukosea. Umeona, kwa leo ndo mara ya kwanza nimekuja. Umeona, tumejadili wimbo lakini nimepata elimu kubwa sana kwa sababu kuna vitu vingi nilikuwa sivijui, nimevijua leo kupitia mheshimiwa hapa, kanielewesha. Wasanii wengi tukisikia BASATA inakuja picha kama vile umeitwa Stakishari. Umeelewa sijui? Yaani BASATA tumeshaelewa kwamba ni sehemu fulani, yani ukiitwa kule kwamba da, yani ni kama polisi.
Kituo cha polisi.
Lakini ni kumbe ni vitu tofauti. Nimekaa na mzee wangu hapa tumeongea vitu vingi, kanipa elimu sana sana sana. Umeona? Kwa hiyo goma bado liko hewani linazidi kusumbua kuliko namba moja. Ipo, tuendelee kutazama ngoma.
Na umepata nafasi ya kuona ujumbe pengine wa Mwana FA amegusia kwamba amepongeza kwa namna ambavyo umezungumza kisanaa.
Kuna
Umepata kuona ujumbe wake na pengine una kitu cha kusema kwa wale ambao wanaendelea kukupongeza kwa ulichokifanya?
Mimi nimeona ujumbe wake Mwana FA na tulivyokutana, tulikutana kwenye mkutano mkuu. Siku mbili zote nilikuwa naambia brother, nina wimbo nataka nikuoneshe. Nilitamani sana uone before sijautoa, sababu mimi kuna watu ambao wimbo waliuona kabla hujatoka. Kuna Masantula, Stan Bakola, Meja Kunta pia nilikaa naye nikamuonesha. Muone, nilikuwa nachukua comment tofauti tofauti. Hata Mwana FA nilimwambia brother, naomba nikuoneshe wimbo fulani hivi. Nikawa najisema, ananiambia ni mkubwa, ananiambia ah, mbona usifia kabla hujatoka? Ananiambia mkubwa, ni nikiutazama tu. Kwa hiyo Mwana FA alivyoposti na kupongeza kwamba imetumika akili kubwa sana mule, mimi nimefurahi kiukweli, kwa sababu mimi ule wimbo hata nilivyoutoa mwitikio wake sikuwahi kutengeneza wimbo ukaenda kwa haraka, ni ndani ya masaa 24 ukafika trending namba 1 na hapo hapo ukapata viewers 200,000. Sio kitu cha kawaida. Ila alichokisema hapa mheshimiwa kwamba watu wengi walikuwa na tafsiri kile kipande kidogo, umeona bwana, lakini dhumuni kabisa la wimbo ilikuwa ni kukemea, yani kupinga baadhi ya vitu ambavyo sio vizuri, na ndio maana hata kwa shoga tukasema shoga nenda huku, hatukusema aende sehemu nzuri. Yeah.
Baada ya hii wewe unatoka sasa na lipi hasa? Kwa sababu tumesikia kama alivyozungumza katibu, mmejadiliana, mmeelimishana. Wewe unatoka na ujumbe gani kwa viewers wako?
Kikubwa ninachotoka nacho hapa ni kuhusiana na kufikisha nyimbo kwenye baraza before haijatoka. Ni kitu kikubwa sana, umeona, kwa sababu mwisho wa siku ingekuwa labda tungesema labda wao wenyewe wangedili na kile kile kipande kimoja, ina maana wangesema labda Dulla labda nyimbo ishushwe au vipi, ina maana mwisho wa siku mimi ningekuwa nimepata hasara, nimeinvest muda, nimeinvest pesa na kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri msanii kabla hujatoa wimbo uje hapa, wimbo utazamwe, maudhui yake na nini, then utoe. Ni kitu chepesi sana, ni kama vile unavyoenda tu kuupload. Sema tu ni vile tu wasanii kama wanavyosema wengine wanasema wako mbali na nini, lakini kufanya kitu kwa uhakika ni kitu kizuri zaidi. Kwa mimi kikubwa nilichojifunza ni hicho. Na mzee nina namba yake hapa, yeye ndo ataniblock mimi, maana yake nitakuwa namtumia nyimbo mpaka usiku wa manane. Mimi niko studio, sisi tunarekodi usiku mzee. Ujue kabisa mimi sirekodi mchana. Kwa umelala na mkeo na kupigia mzee, angalia kipande kinafaa, kama kinafaa.
Sawa, Dulla, umekuwa ukitagi sana, tumeona unafanya shughuli nyingi za kiserikali, pia unapataga nafasi kwenye mikutano mikubwa ambayo pia rais anakuwepo, mawaziri wakuu na mawaziri mkuu na wengine.
Yeah. Yeah.
Umekuwa hata kwenye peji yako unawatagi sana na kwenye wimbo huu umewatagi. Kuna comment zozote kutoka kwa kiongozi wote wa juu hata ya ndani tu aliyokupa kuhusiana na wimbo huu?
Comment nimepata nyingi sana. Nyingi. Nilipigiwa na Mheshimiwa Kasesela aliyekuwa mkuu wa wilaya Iringa nafikiri. Akanipongeza sana. Nikasema asante mzee. Waheshimiwa ni kama watano hivi wamenipigia simu tofauti tofauti. Mwana FA naye pia alinipongeza, naye pia msisahau ni mheshimiwa yule. Kwa hiyo kuna wakazi naye pia amenicheki.
Umeona mkuu wa wilaya ya Morogoro ameandika naye.
Umeona, yani ya mimi kuna kiukweli kuna nyingine, kuna vingine sikuviona. Nilipokuja swala BASATA tu akili kama ikasheki. Kwa Instagram yenyewe kwanza simu nikaitupilia mbali. Nikasema sasa kuna mawili, nitamkuta mzee Mapana ana defender anasubiri mpate content kamili au vipi, lakini ilikuwa tofauti. Nikawa nimekuja tu kanielimisha, bwana mwanangu hapa fanya 1 2 3 4 5. Yeah.
Inasemekana kwamba hii ndio project ambayo imekugharimu pesa nyingi zaidi kwenye swala la video.
Kabisa. Alafu pesa nyingi ilikuwa kwenye zile editing, wale watu wanaoitwa kulipwa sijui aweke moto, mawingu yale chini, pale ndio shughuli ilikuwepo. Yaani mzee, hiyo unajua hii project imefanyika mwezi wa 11 tarehe 7. Huwezi kuamini. Imetoka jana, imagine.
Imefanyika muda mrefu na video kuedit inakuwa siku 3 4, lakini ile imekaa mwezi, na kwa hiyo ni project ambayo imechelewa kiukweli, lakini ilivyotoka imeleta matokeo chanya ndani.
Gharama gani umetumia?
Gharama?
Kama kiasi gani kwa makadirio ama exactly figure?
Siwezi kusema kiasi nilichotaja, ila mimi ni msanii ambaye nina hela nyingi.
Kwa hiyo unafikiri ngoma itakupa tuzo hii?
Na hapo ndo kwenye tuzo hapo. Mzee.